Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wa Yesu, na Bwana apewe sifa. Leo tunazidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mlinzi wetu, tena amekuwa msaidizi bora sana ndani ya maisha yetu na ni mwema siku zote. Bwana ni mlinzi wa haki ya maisha yetu. Heri wale wanaomkimbilia Bwana siku zote, kwa kuwa uzima wa milele ni wao tu. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa Yesu. Nahitaji Mungu akubariki sana. Wewe unaichukua muda wako kwa ajili ya kunifuatilia mimi. Unanifuatilia pale WhatsApp, unanifuatilia pale Facebook, unanifuatilia pale TikTok. Mungu akubariki sana na akutie nguvu, maana ni neema iliyo ya ajabu kumwona mtu wa dhamana kubwa kama wewe anayafuatilia mahubiri ya Injili ambayo ni ya kuwajenga watu kwa msingi ulio wa imara. Tunazidi kumshukuru Mungu siku zote kwa kuwa yeye ni mlinzi wa vyote na yeye ndiye mtetezi wa maisha yetu. Tunamkimbilia kwa kila jambo. Kwa hivyo unapofanya kitu ndani ya maisha yako, fahamu ya kwamba kile unachokifanya unakifanya kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu. Kutembea unakotembea kote, kuzunguka unakozunguka, unazungukia kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Ni Mungu ameitengeneza hii siku iwe siku njema kwako. Umepita kwa magari, umepita kwa vyombo tofauti tofauti kule nje, umevuka madawa za watu, umejiepusha kwa mitego mingi sana. Sio ya kwamba wewe ni maarufu sana, hapana. Ni Mungu anayafanya hayo yote. Mungu akubariki sana mpendwa wa Yesu. Ninapokualika katika huu muda mtakatifu, nahitaji ufahamu ya kwamba haya ni madhabahu ya Roho Mtakatifu yenye injili za online. Na Mungu akubariki sana unapozidi kuendelea kujifundisha ukweli na kufahamu zaidi. Maana haja yangu mimi ningependa niweze kuwakusanya mandugu zangu, madada zangu wote watakaokuwa tayari kwa ajili ya kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Maana hivi karibuni tunaondoka duniani. Naomba nikuambie kwamba mtu wa Mungu, popote ulipo, ishi ukijua ya kwamba wewe ni mavumbi tu. Ishi ukijua ya kwamba awe tajiri au maskini, wote ni mavumbi, wataishia hapa hapa mavumbi. Lakini wewe ninayezungumzia, wewe ni yule uliye ndani ya ule mwili. Maana huu mwili ni damu na nyama tu, na hivi karibuni vitaishia motoni ama vitaishia udongoni. Lakini sasa nafsi yangu, yani moyo wangu mimi, lazima nijue moyo wangu utakuja kwenda wapi. Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya duniani yanamkasirisha Mungu wetu, yanamfanya Mungu wetu awe na huzuni kila wakati na kukosa kuelewa ni wakati gani binadamu tutakuja kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ninapoisoma Biblia yangu takatifu, ambapo ni kitabu ni Isaya. Isaya sura ni ya 65, mstari ni ule mdogo wa 5. Isaya sura ya 65 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Mwenyezi Mungu anazidi kuambia wa ulimwengu ya kwamba kwa wale wanaosema ya kwamba wao ni watakatifu sana, kwa yule anayesema ya kwamba songelea mbali na mimi, kwa kuwa mimi ni mtakatifu sana kukuliko wewe. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba hao wote ni moshi tu upitao. Na akiendelea katika ule mstari wa 6 anazidi kusema ya kwamba hakika haya yote yameandikwa mbele yake, na ni kweli kabisa atakapokuja atakuja kumlipa kila mtu kwa ujira wake. Kwa hivyo siku zote watu wameishi kuwabakua wengine na kuwadharau wengine na kuona ya kwamba huyu hafai, huyu ndiye anayefaa. Lakini nataka nikuambie kwamba uwe tajiri, uwe maskini, uwe unastahili machoni pa Mwenyezi Mungu. Na uwe tajiri, uwe maskini, lazima udongo utakulamba. Lazima tu utapotea duniani. Lazima kumbukumbu zako zitasahauliwa duniani. Kuna siku moja mtakuja kusahau kama mliwahi kuwa na mtu kama mimi, ila mtaishi kunikumbuka tu kwamba kulikuwa na mtumishi fulani kwa anaitwa Luka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu tunachokiangalia ni matendo ya moyo, maana faraja ya moyo, matunda ya moyo ni kukuwa na upendo na kila mtu, ni kukuwa na umoja, ni kukuwa na furaha, ni kunipenda mimi, mimi nikupenda wewe katika Bwana.
Lakini kama mimi nitakudharau, nikose kukusalamia, eti mimi ni mtakatifu. Na iwapo Yesu mwenyewe anazungumza, anasema vizuri ya kwamba duniani hakuna aliye mtakatifu, bali wote wametenda dhambi. Paulo anajieleza katika Warumi, anasema ya kwamba wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu kwa sababu dhambi zimewalamba zaidi na wamejichanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo dhambi zimewafanya wengi wajipoteze kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza kujiona ya kwamba unajua kuhubiri, ukajiona ya kwamba unajua kuomba, ukajiona ya kwamba unajua kuimba kushinda yule mwingine, ukajichukua kuwa mkubwa zaidi ya yule mwingine. Lakini acha nikwambie kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia kwamba kwa yule anayejishusha chini atainuliwa, na kwa yule anayejiinua basi atashushwa chini. Na Mwenyezi Mungu huinua kile kilicho kinyonge kukua kenye nguvu, na ukizusha kile kenye nguvu kukua kinyonge. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu moja, mtu wa Mungu, kuanzia muda huo, kama ulikuwa unajionyesha kwamba wewe ndio mtakatifu zaidi, eti kwa sababu umeyavalia yale mavazi mazuri, kwa sababu umevalia kanzu nzuri, umevalia kanzu nyeupe, kanzu ya malaika, ama umevalia kanzu ya zambarau, yani kanzu ya purple, yani kanzu ya makuhani, kanzu ya wafalme. Mtu wa Mungu nakuambia unajidanganya. Eti kwa sababu umevalia kanzu nyekundu, kanzu ya watakatifu, kanzu ya wapigaji, kanzu ya manabii. Sasa kwa muda huo huwezi kumsalamia mtu kwa kuwa eti wewe ni mtakatifu sana. Na juzi ulipatikana na mke wenyewe, juzi ulipatikana ukifanya uzinzi nje ya ndoa, juzi ulipatikana ukimwibia mwenzio, juzi ulimdanganya mtu fulani, juzi uliwakosanisha majirani zako. Imekuwa ni jana mmegombana pale na jirani yako kwa ajili ya ardhi, Na eti kanisani pale unajiita wewe ni mtakatifu. Yaani ndani ya siku 6 unatenda dhambi, lakini ndani ya siku moja ambapo ni siku ya saba ya kumwabudu Mwenyezi Mungu unakuja kuwadanganya watu ya kwamba wewe ni mtakatifu. Hapana, mpendwa wangu, tuyabadilishe haya na tuyaweke kuwa sawa machoni pa Mwenyezi Mungu, na tukae tukijua kwamba sisi ni wenye dhambi, na jinsi tulivyo wenye dhambi tunastahili kukuwa wenye kutubu kila wakati, kwa sababu Mungu mwenyewe ameshakuelezea kwamba kwa wale wanaojiona ya kwamba ni watakatifu sana, Mungu anakuja kupambana na wao, na anasema ya kwamba wao ni moshi puani mwake, atakuja kuwapuliza mara moja ndani ya moto uwakao milele. Sasa mimi nakwambia mpendo wangu, usijaribu kujiita mtakatifu duniani. Hata mimi ninayetangaza injili, mimi ni mwenye dhambi, siku zote natenda dhambi, lakini tunaishi kukubali ya kwamba kila wakati ni lazima tuishi kutubu na kufunguliwa, kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Hakuna haja mimi nikose kukupa salamu eti kwa sababu mimi ni mtakatifu. Hapana. Kama Yesu aliwapa watu wote salamu na akasema watu wote wapendane na wawe na amani katika salamu, vipi kwa wewe unajichukua kwamba wewe ni mtakatifu sana eti hutaki kunisalamia mimi eti kwa sababu mimi ni mwenye dhambi, wewe kwa sasa wewe ni mtakatifu kwa sababu umevalia mavazi? Tazama katika Ufunuo wa Yohana jinsi Yesu anavyojieleza katika Ufunuo wa Yohana, Akimwelezea Yohana ya kwamba yani kuna mtu akajiona ya kwamba amevalia mavazi mazuri sana, tena mavazi yenye kupendeza, na kumbe yule mtu yuko uji wa ajabu, na atakapojigundua kwamba yuko uji atakuwa na aibu sana, kwa sababu hatakuwa na muda wa kutafuta mavazi. Inaonekanaje huyu mtu yuko uji? Yuko uji katika mavazi ya kiroho, katika utu wa kiroho yeye yuko uji, katika heshima zake za kiroho yeye yuko uji kabisa. Anayejiona ya kwamba yeye ni mtakatifu kabisa kuliko watakatifu wengine, kumbe yeye ni mwenye dhambi mbele ya wenye dhambi, yaani yeye ni kiongozi wa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuwa sana mwangalifu, mtu wa Mungu. Unapoifanya kazi ya Mungu, kuwa mwangalifu sana tena zaidi. Usifuate tu kila mtu kwamba yeye ni mtakatifu. Usiite tu kila mtu baba baba eti yeye ni mtakatifu. Hapana, duniani hakuna mtakatifu.
Na Yesu anajieleza katika Marko 10:18 ya kwamba duniani hakuna aliye mwaminifu ila Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayestahili kuwa mwaminifu. Hakuna yeyote aliye mwema duniani ila mmoja ambaye ndiye Mungu. Hii ni wakati mmoja Yesu alikuwa kwa pitapita zake pale barabarani na akakutana na tajiri fulani, akamuita mwalimu mwema, nahitaji nisifahamu siri za kwenda mbinguni, ama nahitaji kufahamu zaidi ya sheria za Mwenyezi Mungu ambazo zinaweza kunisababishia mimi nifanye nini, ni urithi ufalme wa mbinguni. Naonekana wewe ni mwalimu mwema sana, unaweza kunitunza kwa njia gani? Cha kwanza Yesu alimwambia kwamba usiniite mimi mwema. Kwa nini unaniita mimi mwema? Kumbuka ya kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliye mwema peke yake dunia mzima na mbinguni. Hakuna aliye mwema duniani ila mmoja ambaye ndiye Mungu peke yake. Hata Yesu mwenyewe kwa sababu alikuwa duniani na kwa sababu alikuwa amefanyika kuwa dhambi na akabeba dhambi zangu na zako, Yesu alifanyika kuwa mwenye dhambi. Ndiposa akaamua kumwambia kwamba hakuna aliye mwema duniani, kwa kuwa hata Yesu alipokuwa duniani hakukuwa mwema, kwa kuwa alikuwa kikwazo kwa wengine, manake alibebea wengine mizigo. Kwa kuwa aliwabebea wengine mizigo, basi ilibidi apigwe vita kwa kuwa amewabebea wengine mizigo. Kwa hivyo unapobeba dhambi za mtu, ni lazima utapigwa kwa ajili ya yule mtu. Utapigwa kwa ajili ya mama yako, utapigwa kwa ajili ya mtoto wako. Mtoto wako kaiba kwa sababu ni wa kwako, utapigwa kwa ajili ya mtoto wako. Utapigwa kwa ajili ya mke wako. Utapigwa kwa ajili ya mume wako. Utafanyiwa vituko kwa ajili ya mtu uliyemchukulia mzigo wake. Kwa hivyo Yesu kwa kuwa aliuchukulia mzigo huu kuwa wa kwake, aliweza kumjibu yule tajiri na kumwambia kwamba hakuna aliye mwema duniani. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwema. Sasa inastahili ufanye juu na chini sana, ung'ang'ane, ufike kwenye ufalme wa mbinguni. Utakapotua mbinguni, kule aliko Baba yetu mtakatifu, hapo ndipo utakapofanyika kuwa mtakatifu. Lakini duniani usijiite mtakatifu. Mwenyezi Mungu akusamehe sana kwa kuwa umekosea pasipo kujua. Wasalimie tu watu, wape watu salamu, kaa na watu vizuri, watunze watu kwa neno la kweli na wafundishe watu kwa msingi ule wa imara. Enyi waumini mnayohudhuria mikutano mingi ya makanisa, mandugu zangu, madada zangu, kuweni sana macho, kwa sababu mnapotoshwa. Mimi naona mnapotoshwa mnapomchukulia mtu na kumweka ndani mioyo zenu kwamba ni mtumishi, kwamba ni nabii, kwamba ni mtu mtakatifu sana, mnachichimbia kaburi ambalo ni la milele na hamtafanikiwa hata kutoweka, maana limewanasa na yeye ndiye atakayekuwa kuni za kuwateketeza nyinyi. Kuweni sana macho mnapoingia makanisani mwenyu, mkijua kwamba Mungu ndiye mtakatifu. Ishi ukitubu dhambi, ishi ukibadilisha mawazo yako kila siku. Badilisha mienendo zako, badilisha njia zako mbaya. Jiepushe na wale marafiki waovu ambao wanaweza kukusababishia nyumba yako ivunjike, wanaweza kukusababishia ukosane na watoto wako, wakusababishia ukosane na wazazi wako, wakukosanishe hata na bosi yako kazini, wakukosanishe hata na biashara zako na wateja wako, ili uendelee kuteseka siku zote. Ni yule uliyemweka ndani ya maisha yako, ni yale uliyajaza ndani ya moyo wako. Ni vyema ukayatoe maneno yote uliyeweka ndani ya moyo wako kwa ajili ya wale maadui zako. Maana Yesu anatuambia vizuri sana, adui ndiye atakayekuwa rafiki yako. Anasema kwamba kampende jirani yako kama jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe, na tena akampenda rafiki yako kama jinsi wewe mwenyewe unavyojipenda. Bwana asifiwe sana. Na ukae ukijua kwamba hayo yote yanaendelea kutimilika. Ubarikiwe sana mpendo wa Yesu, na uwe na amani. Natumai bado tunazidi kufunzana mengi sana. Endelea kunifuata hapa TikTok, endelea kunifuata pale Facebook, endelea kunifuata pale YouTube, na Mungu atakubariki sana. Na tuendelee kuombeana na kusaidiana na kutiana moyo kwa ajili ya neno la Mungu, wala sio maneno mengine. Usikae duniani kwa ajili ya kumsifu mtu aliye duniani. Hapana. Ishi duniani ukimsifu Mwenyezi Mungu peke yake. Usiingie mtandaoni kwa ajili ya kuwasifu walio mtandaoni. Usiingie mtandaoni kwa ajili ya kuwatangaza wanadamu. Hapana, mtangaze Yehova peke yake. Mtangaze Mungu, maana Mungu ndiye aliye Mungu wa milele. Huyo ndiye aliye wa milele. Ni Mungu wa ajabu.
Hata unapoanza kuwaza kwa ajili ya mapenzi yaliyo ndani yake, unapoanza kufikiria sana kuhusu Mwenyezi Mungu sana, hata akili zako zinaweza kuwa mwenda wazimu, unaweza kuharibika kichwa, kwa kuwa fikra zako na fikra za Mungu ni tofauti kabisa. Kwa hivyo mtegemee Mwenyezi Mungu, mpendo wangu, usimtegemee mwanadamu, kwa kuwa mwanadamu atakupoteza milele. Kuwa na amani sana, mpendo wa Yesu. Niite Mchungaji Luke Zephaniah. Tukutane tena wakati mwingine. Shalom.